Nao viongozi kutoka eneo bunge la Narok Mashariki wamepinga vikali kusitishwa kwa uhamisho wa maafisa 194 kutoka eneo la Suswa na mahakama ya uajiri wa misingi ya kusikilizwa kwa kuamuliwa kwa kesi ya haki za polisi hao. Wakiongozwa na Gavana Patrick Ole Ntutu katika kituo cha biashara cha Duka Moja, wamekashifu kisa cha polisi kuua wenyeji wawili mnamo tarehe 17 Januari mwaka huu baada ya makabiliano makali kufuatia ajali iliyohusisha mifugo 36. Gavana Ole Ntutu akitoa makataa ya siku 5 kutekelezwa kwa uhamisho wa maafisa hao. Siku ya makabiliano kumradhi, afisa mmoja aliyekatwa mkono na waandamanaji waliojaa hamaki anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi, huku IPOA ikiendelea na uchunguzi wake.
One of them is almost 17 years old. Yes. The other one is 24 years old. You are killing our future. And therefore, we have told, I'm going to talk to IG today. I'm going to talk to Murkomen. If it means to force these people to get out, we'll force them out. Yes. Sawa? Yeah. Otherwise, the meeting that was called upon tomorrow, I don't want that meeting.
So we are telling the IG or the Interior Minister, sisi kama Wamasai, kama polisi wakifanywa transfer, what is the point of them going to court to come back to their station? They can as well work anywhere in this country because walioa watu wetu na wangeenda transfer.
Tumekataa tukiwa Wamasai. Alitupiga sisi risasi tukiwa haki yetu, na ati alikuja kujigamba. Hatuna imani na hawa mpaka hata hawa wengine wakubwa.
Sisi bado tuko na uchungu, watoto wetu wako katika grave 6 feet under the ground. Hata kama walipelekwa Kainuk, wacha wao polisi walienda Kainuk. Na tunataka kusema kama hiyo ndio itafanya turudi kwa barabara, kwa polisi kurudi kutoka Kainuk kwa kuja tena watusumbue, tuko kwa barabara.